Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba mgogoro katika eneo lenye utajiri wa madini mashariki mwa Kongo unazidi kuongezeka huku matumizi ya silaha nzito na droni yakihatarisha kwa kiasi kikubwa maisha ya raia. Vivian Van amesema licha ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuondoka mwezi Januari katika mji wa Uvira kufuatia shinikizo la kimataifa, mapigano yanayozidi kuongezeka katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kusini kati ya kundi hilo na jeshi la Kongo. Mjumbe huyo ameendelea kutahadharisha kuwa hali hiyo huko Kivu Kusini bado ni tete na kwamba kumezuka uhasama mpya unaotanua mzozo huo katika maeneo mengine ikiwa ni pamoja na mkoa wa Tshopo na eneo la mpakani mwa Burundi, jambo linalozidisha hatari ya kuzuka kwa vita vya kikanda. Napitia baadhi ya maoni ya wadau ambayo tuko nayo hapa ndani ambao wameandika kupitia mitandao ya kijamii. Namuona huyu anasema ili kutatua mzozo huo, kwanza raia wema watengewe eneo salama kupisha maeneo yanayopiganiwa, kwa sababu raia wamekuwa ngao ngao. Kongo isipokuwa makini itawagawanya vipande vinne kwenye madini na kwenye mafuta. Asante. Mwingine anasema hivi, kiufupi, mtazamo wangu, Kongo yafukuze hao UN kisha wafanye operesheni wenyewe kuondoa nchini. Marafiki UN ndio wanaofadhili hivyo vikundi kwa sababu wanaweka defense badala ya kuwaua hao wanamgambo. Sawa. Mwingine huyu anasema hivi, Kongo hawawezi kuwa na amani mpaka Rwanda iwe na vita ndiyo Kongo itapata amani. Huo ndio ukweli, una uhakika na wewe? Sawa. Mwingine huyu wa mwisho kabisa anasema hivi, wa Mwamagisi Busega, Tanzania, anasema hao walinda amani wa Umoja wa Mataifa huwa wanalinda amani ipi wakati mauaji ya raia bado yanaendelea, au ni wapelelezi tu? Sawa, asante sana mwana Baharia TV kwa kuendelea kuichagua Baharia TV kama chombo chako bora kabisa cha kukuletea habari zenye ukweli na uhakika kwa wakati. Cha msingi bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.